Yaani hawajanijua. Wamechukua cha kuoshea changu, wamemimina sabuni yangu. Hey, ili mimi nisioshe. Yaani mfuko mzima nimefungua jioni tu leo. Hey. Mna maisha magumu, ndio maana mnaniibia. Kila siku mna kazi ya kujidai, oh sisi ndio kila kitu, nyinyi ndio kila kitu. Mmemimina sabuni yangu, mmechukua vya kuoshea vyangu. Cheki mlivyomwaga mchanga uwanjani kwangu. Nasema hivi nitailipiza hii, sitoiacha. Lazima nimwage mchanga kwako Pendo wewe. Na kueleza. Oh, hakuna mtu mwingine atakuwa ni Pendo tu. Hana hela, mtoto mdogo. Kazi anasema nenda kudanga. Ule kudanga kwa mdangie nani? Ushachoka. Wa kudanga utakuwa wewe. Unakuja kuniibia mimi mtu mzima. Si unasemaga mimi mama mtu mzima wewe. Ah, sabuni yangu leo imekuhusu nini? Umemimina sabuni yote hii. Hii sabuni inauzwa buku jamani. Wapangaji mnunue sabuni zenu. Sio kila siku kuja kuniibia sabuni zangu. Mimi mwenyewe naganga njaa tu hapa mjini. Nikija Mbeya kuja kulisha familia mimi. Nikiwacha unga mmechota, nikiacha hiki mmeshachota. Nimechoka, ila kwa hili nitalipiza. Yaani lazima nini? Sio naondoka, nitabeba hata maviatu yale mlangoni naenda kuyatupa mbali huko. Wajanijua haya. Sasa huyo Pendo ajifanya mimi mtoto wa Tanga, si mtoto wa wapi? Huyo ndo nitamnyoosha mpaka namnyoosha tena. Mwenzake nishampa notes. Kashahama. Sasa yeye bado kaona mimi sipo, kamimina sabuni yangu, cha kuoshea vyombo kakitupa. Sasa subiri arudi, atanikuta. Na sasa ile viatu yote nenda kuitupilia mbali. Mpuzi mmoja huyo. Nioshe vyombo vyangu vile. Hajanijua, hajanijua. Hey. Yaani hapa umewasha. Kama ni jiko la gesi umechochea. Na kama ni kuni umekoka mbichi. Moshi utakutinda macho utakuwa uoni. Nitakunyoosha. Mimi si ndo naitwa naye. Mimi ndo Sitine. Sitine, yani nitamnyosha. Na kitu kifupi kile kama jiko la gesi kile.